Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea kukusogezea makala mbalimbali kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Rais Donald Trump wa Marekani dhidi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelen-SKyy, na siku ya leo ninakuletea makala ambayo ina kichwa cha habari kinachosema kisasi cha Trump kwa Zelensky kina nguvu kuliko maslahi Marekani. Marekani, Rais akiwa Joe Biden, Russia na Vladimir Putin, Ukraine na Volodymyr Zelen-SKyy. Taswira ya mapambano ya vita ya Russia na Ukraine ilikuwa mithili ya Mexican Standoff, yaani mchuano hatari kila upande. Mexican Standoff hutokea kwenye mapigano yenye kushirikisha bun-duki, kila upande umemnyooshea mwenzake silaha, hakuna mkakati salama wa ushindi kwa yoyote, UkI-fyatua na mwenzako anapiga, hatari kwa wote. Vita ya Russia na Ukraine ilikuwa sawa na Mexican Standoff ya pande tatu. Russia ilinyoosha silaha kwa Ukraine ambayo nayo ilijibu mapigo, kisha Marekani na Ulaya wakasimama na Ukraine kuitisha Russia. Hata hivyo, ilisababisha kila upande uwe na hofu. Haijatimia miezi miwili tangu Donald Trump ale kiapo kuwa rais wa Marekani kwa muhula mwingine, akipokea kijiti kutoka kwa Biden, hali ya vita ya Russia na Ukraine imebadilika. Marekani ya Trump imeunda usho-sti usioeleweka na Russia. Sasa Mexican Standoff ni Ukraine dhidi ya Russia na Marekani. Februari 28, 2025, kasheshe ilitokea ndani ya ofisi binafsi ya rais wa Marekani, the Oval Office, na kuifanya ikulu ya Marekani ya White House iandike rekodi ya aina yake. Zelensky alisafiri kutoka Kyiv hadi Washington DC, umbali wa kilomita 8759 au maili 5443 kufanya mazungumzo na Trump. Pengine alikuwa na matarajio chanya. Hata hivyo, mwenzake Trump alishaandaa mpango wa kumpa joto ya jiwe. Kwanza, mkutano ulikuwa wa faragha baina ya viongozi hao wawili wa nchi mbili tofauti. Trump na management ya White House ikahakikisha vyombo vya habari vinakuwepo na kurekodi mazungumzo yote. Mazungumzo yaliwahusu marais wawili Trump na Zelensky, lakini makamu rais wa Marekani JD Vance alikuwepo na akawa kwanza kumchokonoa Zelensky. Mwisho Zelensky akajikuta kawekwa mtukati, akigeuka Trump anamparua usoni kabla ya hajajibu Vance naye anamshindilia. Mazungumzo ambayo ni sahihi kuyaita mabishano ya Oval Office yaliyojengwa na ushawishi wa misimamo ya kisasi aliyonayo Trump dhidi ya Biden na rais wa 44 wa Marekani Barack Obama. Vile vile hali ya Trump kujiona bora mbele ya marais wa nchi hiyo waliomtangulia. Mabishano ya Oval Office yalikuwa na msukumo wa Trump kutaka aonekane mwema kwa Putin, vile vile kuwaambia Wamarekani na dunia kuwa yeye Trump anaheshimiwa mno na Putin, hivyo ni rahisi kuelewana. Trump alisema katikati ya mabishano ya Oval Office kwamba Putin hakuwaheshimu Biden, Obama na rais wa 43 wa Marekani George Bush, hivyo isingewezekana kufanya nao makubaliano. Trump alisema hivyo kwa kujiamini alipokuwa akijibu swali la mwandishi aliyehoji iwapo Putin atavunja makubaliano ya kusitisha mapigano na Ukraine. Ukipitia neno kwa neno ubishi wa Oval Office utagundua kuwa Zelensky amekuwa kondoo wa kafara. Mawe yote alitupiwa ni kwa niaba ya Biden na Obama, lakini kwa umuhimu ni kumfurahisha zaidi Putin. Hayana maslahi kwa Wamarekani wala dunia. Vance alisema, namnukuu, "Kwa miaka 4 Marekani tulikuwa na rais aliyesimama kwenye mkutano na waandishi wa habari akizungumza vibaya kuhusu Vladimir Putin, kisha Putin akaivamia Ukraine na kuharibu sehemu muhimu ya nchi." Mwisho wa kunukuu, alisema JD Vance ambaye ni makamu wa rais wa Marekani akimsaidia Rais Donald Trump. Akaendelea kueleza kuwa njia ya amani na ustawi ni ushirikishwaji wa kidiplomasia. Tulijaribu njia ya Joe Biden ya kujipiga kifua na kujifanya maneno ya rais wa Marekani yana maana kuliko vitendo vya rais wa Marekani. Kinachoifanya Marekani kuwa nchi nzuri ni ushiriki wake kwenye diplomasia. Hiki ndicho Rais Trump anakifanya. Mwisho wa kunukuu, amesema JD Vance. Zelensky akaomba kuuliza swali.
Vance alimkubalia, halafu Zelensky aliendelea, Putin ameshikilia sehemu zetu, sehemu kubwa za Ukraine, sehemu za mashariki na Crimea. Alitwaa maeneo hayo mwaka 2014. Hivyo kipindi cha miaka mingi siongelei kuhusu tu Biden, isipokuwa nyakati zote alizokuwepo Rais Obama, kisha Rais Trump, kisha Rais Biden na sasa Rais Trump. Zelensky akaendelea, Mungu bariki sasa Rais Trump atamdhibiti, lakini mwaka 2014 hakuna aliyemdhibiti. Alitwaa na kushikilia, aliua watu, unajua nini? Trump alimkatisha akamuuliza, ilikuwa mwaka 2015? Zelensky akajibu mwaka 2014. Trump akasema mwaka 2014 mimi sikuwepo. Vance akashadadia, hiyo ni kweli kabisa. Zelensky akajibu ni kweli, lakini kutoka mwaka 2014 mpaka 2022 hali ipo vile vile, watu wamekuwa wakiuawa na jeshi lile lile, hakuna aliyemfanya aache. Unajua kwamba tulishakuwa na mazungumzo na yeye Putin, mazungumzo mara nyingi. Tulishakuwa na mazungumzo ya nchi mbili na tukasaini naye, yaani mimi, wewe Trump, mwaka 2019 nilifanya naye makubaliano. Macron ambaye ni rais wa Ufaransa, iwe ni Emmanuel, na Chancellor Angela Merkel wa zamani ambaye ni kansela wa zamani wa Ujerumani, tulisaini kusitisha mapigano. Wengi wao waliniambia asingekwenda vitani, lakini baada ya hapo alivunja makubaliano ya kusitisha mapigano, aliua watu wetu. Tulisaini kubadilishana wafungwa, lakini hakutekeleza. Ni aina gani ya diplomasia unaizungumzia JD Vance? Unamaanisha nini? Alihoji Zelensky katika mkutano huo. Vance akazungumza, nazungumzia diplomasia ambayo itamaliza uharibifu kwenye nchi yako Bwana Rais. Kwa heshima, nadhani ni utovu wa nidhamu wewe kuja Oval Office kujitahidi kubisha haya mambo mbele ya vyombo vya habari vya Marekani, alisema Vance akimjibu Zelensky wa Marekani. Hivi mnakwenda sehemu tofauti kujaribu kulazimisha kupata wanajeshi wa kusimama mstari wa mbele kwa sababu mna tatizo la nguvu kazi. Unatakiwa kumshukuru Rais Trump kwa kujaribu kulifanya hili swala lifike mwisho, alisema Vance akimwambia Zelensky. Kutokana na maelezo hayo, Zelensky alimuuliza swali Vance, umewahi kuwepo Ukraine kwamba unasema hilo ndilo tatizo tulilonalo? Alihoji Zelensky. Jibu la Vance lilikuwa wazi, hajawahi kuwepo Ukraine. Zelensky akamwalika uje hata mara moja. Hapo Zelensky aliweza kumwonyesha Vance kwamba makamu wa rais wa Marekani alikuwa anajenga hoja kwa mtindo wa kukejeli na kukebei wakati hali halisi haifahamu. Vance alisema amekuwa akiona na kusoma habari, akamuuliza kama hakuna tatizo la kuingiza watu jeshini. Tuna matatizo, Zelensky alianza kujibu. Vance akamkatisha akamwambia, unafikiri ni heshima kuja Oval Office na kushambulia utawala ambao unajaribu kuzuia uharibifu kwenye nchi yako? Zelensky akajibu, maswali yamekuwa mengi sana, ngoja tuanzie mwanzo. Kwanza kabisa, wakati wa vita kila mtu ana matatizo, hata ninyi, lakini mna habari nzuri, lakini hampati hisia nayo kwa sasa, lakini mtapata hisia nayo siku zijazo. Mungu bariki, alisema Zelensky. Mwisho wa kunukuu. Trump akamkatisha, hujui hilo, usituambie tutajisikiaje, tunajaribu kutatua tatizo, usituambie tunajisikiaje. Zelensky akamwambia, sikwambii wewe, najibu haya maswali. Trump akasema, kwa sababu huna nafasi ya kulazimisha hilo. Vance akaingilia kati, hicho ndicho hasa unachofanya Trump, huna mamlaka yoyote kulazimisha vile ambavyo sisi tunahitaji, tutajihisi vizuri sana. Zelensky akasema, mtajihisi kushawishika. Trump akamjibu, tutajihisi vizuri sana na imara sana. Zelensky akamwambia, nakwambia mtajihisi kushawishika. Trump, kwa sasa haupo kwenye nafasi nzuri, umeruhusu wewe mwenyewe kuwa kwenye nafasi mbaya sana. Zelensky akamjibu, kuanzia mwanzo kabisa wa vita. Trump akamkatisha akamwambia, haupo kwenye nafasi nzuri, hauna karata kwa sasa, ukiwa na sisi utaanza kuwa na karata. Zelensky, mimi sichezi karata, nipo makini sana bwana rais, nipo makini sana. Trump akamwambia, unacheza karata, unacheza kamari ya maisha ya mamilioni ya watu, unacheza kamari ya vita kuu ya tatu ya dunia. Zelensky akamwambia, unazungumzia nini hasa? Trump, unacheza kamari ya vita kuu ya tatu ya dunia na unachofanya ni utovu wa nidhamu mkubwa kwa nchi hii, hii nchi ambayo imekuwa ikikingia kifua kwa kiwango ambacho watu wengi wanasema kimepitiliza.
Vance akamuuliza Zelensky, umeshasema asante japo mara moja? Zelensky akasema mara nyingi, hata leo. Vance akasema hapana, kwenye kikao hiki ulienda Pennsylvania Oktoba na kuufanyia kampeni upinzani. Zelensky, hapana. Vance, toa maneno ya shukurani kwa Marekani na rais ambaye anajitahidi kuilinda nchi yako. Zelensky, tafadhali. Unafikiri kwamba kama utaongea kwa sauti kubwa kuhusu vita utakuwa? Trump akaingilia kati. Huongei kwa sauti kubwa, haongei sauti kubwa, nchi yako ipo kwenye tatizo kubwa. Zelensky akamwambia, naweza kujibu? Trump, hapana, umeshazungumza sana, nchi yako ipo kwenye tatizo kubwa. Zelensky akasema, nafahamu, nafahamu. Trump akamwambia, hutashinda ushindi hii, una nafasi nzuri ya kuibuka vizuri ukiwa na sisi. Zelensky akasema, Bwana Rais, tunakaa kwenye nchi yetu, tupo imara tangu mwanzo kabisa wa vita, tumekuwa peke yetu na tunashukuru, nilisema asante. Trump, kama isingekuwa na vifaa vyetu vya kijeshi, vita hii ingeisha ndani ya wiki mbili. Zelensky akamjibu, ndani ya siku tatu. Nilisikia hivyo kutoka kwa Putin, lakini ndani ya siku tatu. Trump akasema, labda chini ya hapo itakuwa vigumu sana kufanya kazi kama hivi, nakwambia Zelensky. Vance akaingilia kati, wewe sema asante. Zelensky akasema, nimeshasema mara nyingi kwa watu wa Marekani. Vance akarudia, kubali kuna kutokubaliana na twende kufanyia kazi hayo mambo ya kutokubaliana kuliko kujaribu kupambana kwenye vyombo vya habari vya Marekani wakati unakosea. Tunajua unakosea. Trump akaingilia kati akasema, lakini ona, nafikiri ni vizuri kwa watu wa Marekani kuona kinachoendelea. Nafikiri ni muhimu sana, ndio maana nimeacha haya mazungumzo yaende kwa muda mrefu. Unapaswa kushukuru Zelensky. Zelensky akasema, nashukuru. Trump akasema, huna karata, unazikwa pale, watu wanakufa, unapungukiwa wanajeshi, inaweza kuwa jambo zuri, halafu unatuambia sitaki kusitisha vita, sitaki kusitisha vita, nataka kwenda na nataka hivi. Tazama, unaweza kusitisha mapigano sasa hivi, nakwambia unapata hivyo, risasi zitakoma na watu wako hawatauawa. Zelensky akamwambia, bila shaka tunataka vita ikome, lakini nilishakwambia lazima kuwe na uhakikisho. Trump akamwambia, unasema hutaki kusitisha mapigano? Nataka mapigano yakome kwa sababu utafanikiwa kusitisha mapigano haraka kuliko kuwa na makubaliano. Zelensky akamjibu, uliza watu wetu kuhusu kusitishwa kwa vita, nini wanafikiri? Trump akasema, hiyo sio mimi. Hiyo inamhusu mtu anayeitwa Biden ambaye sio mtu mwenye maarifa. Zelensky akajibu, huyo ni rais wako, alikuwa rais wako. Trump, samahani, yule alikuwa Obama. Alikuwa na Obama ambaye alikupa karatasi, mimi nakupa mikuki. Nilikupa mikuki ya kuondoa vile vifaru vyote vya kijeshi. Obama alikupa karatasi. Sentesi ni Obama alikupa karatasi na Trump alikupa mikuki. Unatakiwa uwe na shukurani zaidi, kwa sababu ngoja nikwambie, huna karata. Ukiwa na sisi utakuwa na karata, bila sisi huna karata yoyote. Mwandishi wa habari akaingilia kati, akauliza swali ambalo Vance anarejea kuwa itakuwaje endapo Russia itavunja makubaliano ya kusitisha mapigano. Trump akajibu, nini ikiwa chochote? Vipi kama bomu likidondokea kichwani kwako sasa hivi? Sawa, vipi kama watavunja? Sijui walivunja kwa Biden kwa sababu Biden hakumheshimu Putin, hawakumheshimu Obama, wanaiheshimu mimi. Sasa ni zipi gharama za kisasi? Mwaka 2019 Trump akiwa rais wa Marekani alinusurika kuondolewa madarakani baada ya kushtakiwa kwa makosa mawili. Mosi ni matumizi mabaya ya ofisi, pili kulizuia bunge kufanya kazi zake. Msingi wa kesi hiyo ni Trump na Zelensky. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, Trump alimwomba Zelensky na viongozi wa mataifa mengine watoe taarifa ambazo zingemdidimiza Biden ambaye ndiye alikuwa mshindani wake. Zelensky aliposhindwa kutoa taarifa mbaya kuhusu Biden, bila kuchelewa Trump alisitisha msaada wa dola takribani milioni 400 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.04. Alimwambia kama alihitaji msaada basi atoe taarifa hasi dhidi ya Biden. Alitaka iwe nipe nikupe. Trump anakumbuka jinsi Zelensky alivyogoma kumpa ushirikiano, matokeo yake chupu chupu aondolewe ofisini. Ukijumlisha na roho ya kisasi dhidi ya Biden na Obama, ni sababu Zelensky anapitia kipindi kigumu. Marekani inataka kusaini dili la madini na Ukraine. Trump anadhani kwa kutumia njia ya vitisho, yeye na Vance mbele ya vyombo vya habari vya Marekani wangeweza kumfanya Zelensky awe mpole na aogope, hivyo kunyenyekea na kusaini haraka. Trump haamini mafanikio kwa njia ya ushawishi, anataka ubabe na kudhalilisha.
Alitaka dunia nzima imuone Zelensky kituko, matokeo yake alikosa fursa ya kufikia hatua ya kusaini biashara ya madini. Miaka yote tangu vita kuu ya kwanza ya dunia, Marekani ilijijengea kupitia ushirika na Ulaya. Msimamo wa sasa wa Trump dhidi ya Zelensky na Ukraine unasababishia Marekani na Umoja wa Ulaya vile vile mshirika wake mkuu UK watazamane kwa tofauti. Hii inakwenda kuidhoofisha Marekani. Wakati Trump alipokuwa rais muhula wake wa kwanza Januari 20, 2017 hadi Januari 20, 2021, Obama alipata kusema Trump huongoza nchi kama mchezo wa maigizo ya television. Hata mkutano wa Zelensky pale Oval Office ilikuwa ni reality show. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali hususan siasa za kimataifa na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.